Aliyekuwa mpenzi wa msanii kutokea nchini Nigeria Burna Boy, binti Stefflon Don, kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka maneno mengi sana ambayo ndani yake yana ujumbe mzito, ambayo pia mashabiki wa Burna Boy wameweza kushangazwa na haya mambo ambayo Stefflon Don ameweza kuyafungua ama kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, Stefflon Don pamoja na Burna Boy walikuwa na mahusiano ambayo yamedumu karibia miaka 4 kama sikosei. Na watu wengi walikuwa wanahisi kwamba haya mahusiano yanaweza kaenda mbali zaidi kwa sababu walikuwa sio watu wa kiki na vitu kama hivyo hapo, lakini Stefflon Don ameweza kufunguka mengi baada ya kuachana na Burna Boy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya vitu ambavyo aliviandika, aliandika kwamba "I broke up with Burna Boy because he has a fragile ego. He see his friend Wizkid as a competition despite knowing Wizkid is bigger than he is." Akimaanisha kwamba jamaa ana mashindano na Wizkid, lakini anajua kabisa kwamba Wizkid ni msanii mkubwa kuliko yeye, na kama Burna Boy ana ego pamoja na Wizkid. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo aliviandika, lakini kilichowashtua wengi ni hii aliyoiandika kwamba "So I didn't want to mention this before, but I gonna say it. You all African giant is important man. I left his," akaweka tusi, "cause he could give me a baby." Akimaanisha kwamba nyie mnamwona Burna Boy kama mtu wa maana sana, kama African Giant wenu, lakini amemwacha yeye kwa sababu hakuweza kumpatia mtoto. Yaani akimaanisha kwamba Burna Boy hana uwezo wa kumpatia mwanamke mtoto, na hii imeambatanishwa na ile ambayo aliongea kwamba Burna Boy hajawahi kumlizisha kwenye kitanda, akimaanisha kwamba Burna Boy ni jamaa fulani ambaye hajui mapenzi kwenye kitanda. So haya ni mambo ambayo ameongea huyu rapper pia Stefflon Don, kwa sababu anafanya pia hip hop, na Burna Boy hakukalia kimya. Kupitia Snapchat aliweza kumjibu Stefflon Don direct kabisa. Hii ilikuwa inaelekea kwa huyu mwanadada, akaandika kwamba "Okay, yes, I am an important gorilla but I got money." So akaweka naye tusi, akimaanisha kwamba sawa, mimi ni sokwe nisiye na nguvu, lakini nina pesa. So hizi ni conversation ambazo hawa watu wawili wanatupiana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa watu pia mashabiki wamekuwa na maswali mengi kwamba haiwezekani Burna Boy mbona anaonekana kama ni mwanaume fulani ambaye yuko fit sana, inawezekanaje kwamba siweze kumridhisha mwanamke kitandani? Lakini pia hii rumors ya kwamba kwa miaka 3 Stefflon Don hajaweza kupata mtoto kwa Burna Boy, maybe Stefflon Don ndo ana shida mwenyewe. So mashabiki wa Burna Boy wameweza kumtetea Burna Boy kwa upande huo, lakini Burna Boy hakupenda hata kujitetea, ameenda straight kwamba sawa, mimi ni sokwe nisiyejiweza, nisio na nguvu, lakini nina pesa. Yeye hajataka kujitetea ama kuweka maneno mengine ambayo yangeweza kumfanya aonekana anajisafisha. Tunajua pia Burna Boy sio mtu wa kujibishana jibishana ovyo na watu, so yawezekana haya yanayoongeleka yakawa ni ya ukweli ama ni ya uongo. Dondosha pia komenti yako kama shabiki wa Burna Boy, unahisi kweli Burna Boy anaweza akawa hana nguvu hivi ama hawezi kumridhisha mwanamke kweli kwa muonekano huo? Unaweza ukadondosha pia maoni yako, kwa sababu ni haki yako pia kuchangia chochote kupitia Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time, nitakuwa nakuletea zote zinazo happen kwa Burna Boy pamoja na Stefflon Don. Kama zitaendelea competition za maneno kupitia hawa wawili, nitakusogezea kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Thank you.